Ikiwa uko nami Fatma Chidagaya. Basi hapo awali tulikuwa tumekudokezea taarifa ya Taita Taveta na mwanahabari wetu Mburia ambaye sasa yuko tayari kututaarifu zaidi. Mburia, kazi kwako.
Naam, asante Fatma. Ni kwamba kama unavyojua humu nchini, wakati watu wanaanza kutafuta viti ama wanasiasa wanatafuta viti vya uongozi, wasanii nao wanajibwaga uwanjani na kudai ya kwamba pia wao wana kitu ambacho wanaweza kufanya wakiwa viongozi. Na sasa hivi kwa muktasari, tutazungumza na mmoja wa wasanii ambao wanaendelea kubobea hapa katika kaunti hii na wanadai ya kwamba wakipewa nafasi wanakaa ama wanaweza kuongoza kama wale wengine. Anza na majina yako kisha tuendelee.
Okay, asante. Mi naitwa Granton Mandaviro. Mimi ni mkazi wa hapa Voi na mimi ni msanii wa kuigiza, nafanya mambo ya filamu.
Wananchi wanadhania kwamba wasanii hawawezi kuwa viongozi na pengine kuna wasanii wachache kwa uongozi. Unafikiria kwamba wananchi watawaona mkiwa serious wakati pengine mmepewa viti vya uongozi?
Of course, msanii ni kwanza tunasema msanii ni kioo cha jamii. Ukiangalia vitu zenye tunafanya content kwa creation huwa iko based na kitu ambayo kinafanyika katika society. Tumeona wasanii wengi wakicriticize uongozi wa nchi ama wa county kupitia their art of skills. Umeelewa? So msanii ni atapopewa nafasi ya kuongoza anaweza kuwa kiongozi bora because msanii anahusika na wananchi moja kwa moja. Msanii ni mtu ambaye ako very creative. Unajua katika uongozi you need a creative art. Shida inapotokea, msanii inakuwa ni rahisi sana kukusuluhisha kwa sababu amezoea ubunifu. Swala ambalo linakuja analifikiria haraka na analitatua. Uongozi unahitaji good communication skills, na hiyo ndio usanii uko. It's all about communication. Kitu ambacho unaona hakiendi sawa, you go back to the people, unaeleza niliwaahidi hiki, lakini naona kwa sasa kwa ground mambo haiko vizuri, nipeni muda. Katika Kenya hii kumekuwa na demonstration na Gen Z wanaenda kwa street kwa sababu awali rais wetu hakuwa na uongozi wa kujieleza kwa wananchi. His communication was very poor. Ndio maana mpaka ikamsukuma ndo akaanza kuongea na wana Gen Z katika ile social ile ya X, former Twitter. And we have had a very long list of wasanii ambao wamekuwa wasanii na wakakuwa wanasiasa that are doing well. Hapa Kenya tuko na msanii kama Jalango ambaye alikuwa ni mcheshi katika kwa TV na now is an MP of Lang'ata. We had ule mchekeshaji katika kipindi ya KJ ambaye ni mbunge kule, na we had pia Jaguar ni msanii wa aliyekuwa mbunge wa Starehe. Na Uganda hata tukienda pale Bobi Wine ambaye ni mbunge na anapigiwa upato sana kuchukua uongozi kule wa Uganda. And a good example, awali kulikuwa na rais wa Ukraine ambaye alikuwa ni comedian. So from that list you can see msanii akipewa nafasi he does marvelous. So ni watu ambao wanafaa wapewe nafasi. Me being one of them, na Mungu akituweka hai nitakuwa nawania kiti ya Kaloleni Ward 2027.
Naam, asante sana msanii. Ni kwamba Mkenya unayetazama K24 pengine kupitia mitandaoni na runinga, ni kwamba huyu ni baadhi ya wasanii ambao wanataka kuwania viti vya uongozi siku za usoni, na madhumuni makubwa wanasema kwamba zile shida nyingi ambazo Wakenya wako nazo huenda wakazifanya bora zaidi, ukizingatia kwamba wao ni wasanii na pengine wanatumia njia nyingi kuweza kuwasiliana kwa wasanii na wenzao wa Kenya ambao pengine ni wananchi ambao watapiga kura. Kwa hivyo wanadai kwamba wao pia ni muhimu kama wale wanasiasa wengine, na huenda wakipewa nafasi wakaendelea vizuri zaidi. Kutoka Taita Taveta, pokea usukani Fatma, naitwa Joel Mburia.
Shukran sana Mburia, wasanii hao wamejitosa. Haya, tutasubiri kusikiza sera zao. Basi moja kwa moja.